Lakini nilipokuwa bungeni, na mnajua bunge lina sehemu mbili, kuna wabunge hawa ambao wanajinadi hapa wa kuchaguliwa wa majimbo, kuna wa viti maalum, kuna wa kuteuliwa. Na mimi nilipata bahati na heshima kubwa kutoka kwako, nikawa miongoni mwa wateule wako. Na mimi nawaambia zile nafasi 10 ambazo ulitumia kuniteua zimegawanyika mara mbili, wanaume 5, wanawake 5. Na mimi sio mwanamke, ni mwanaume. Kwa hiyo mimi nilipata bahati kuwa miongoni mwa Watanzania 5 wanaume kuteuliwa na rais kikatiba kuwa mbunge. Hapo vipi? Sasa tulipokuwa bungeni, yako mambo mawili umeyaamua na yatabaki kama alama. Moja la kisera, moja la kisheria. Ulianzisha mchakato, ukaja bungeni nikiwa mbunge, ukaunda upya kwa mara nyingine Tume ya Mipango ya Taifa, chombo ambacho kipo kisheria kuielekeza nchi namna ya kwenda. Na mimi nadhani moja ya sababu sera zetu ziko bayana zaidi na ilani yetu iko bayana zaidi ni kwa sababu ya kuunda chombo hicho. Na katibu mkuu wako mpya yumo na anajua kilichoko humo. Kwa hiyo atakapokuwa anakushauri kuisimamia serikali utakayoiunda, atakuwa na maarifa ya kutosha kutoka kwenye chombo hicho. Hicho ni chombo muhimu sana kuliko hata mabarabara tunayoyajenga, kwa sababu ndio kinachotuongoza tujenge barabara wapi, kwa sababu gani, kwa urefu gani, kwa manufaa gani. Hili nalo hata ukistaafu litabaki kama kumbukumbu yetu kwa urais wako. Lakini sekta ya maji ambayo nampongeza sana Waziri Aweso, kijana machachari sana. Na katika hili mimi nina matumaini sana na vijana. Naposikia watu wanazungumza vijana watavunja nchi, siwaelewi. Hawa vijana wa Tanzania hawawezi kuvunja nchi yao. Kijana huyu Aweso mimi nimemfahamu zaidi kwa sababu ndani ya miaka 4 ya ubunge wangu wa kuteuliwa nilikuwa kwenye kamati ya maji. Najua uchapakazi wake, najua ukali wake, na mimi napenda watu wakali sana, kwa sababu wakati mwingine usipokuwa mkali mambo hayaendi. Ulipomwambia ukinizingua nitakuzingua, hiyo habari ikaenea kwenye wizara, na waliomzingua aliwazingua. Na jana nilipokuwa namsikiliza Sengerema, niliongeza imani kwa vijana na nikawa na matumaini kwamba kesho ya Tanzania ni njema sana. Sasa liko jambo ambalo umelipendekeza na liko kwenye ilani kwa mara ya kwanza, kuunda na kuanzisha kitu kinachoitwa gridi ya maji ya taifa. Nyinyi mmeshaanza kuona matokeo yake kwa kunufaika na vyanzo vikubwa vya maji, hasa ziwa la Victoria. Lakini gridi ya taifa ya maji maana yake ni vyanzo vyote vya nchi yetu kwenye ardhi yetu vikubwa viunganishwe. Unaweza ukapata maji ya ziwa Victoria yakakutana na maji ya mto Ruvu, yakakutana na maji ya mto Ruvuma, yakakutana na maji ya mto Malagarasi, yakakutana na maji ya ziwa Tanganyika na maziwa yote. Maana yake tunaposema tunakwenda kutoa huduma ya maji kwa kila mtu, na maji ni uhai, huo mpango unatekelezeka na ni ubunifu wa hali ya juu sana. Tunakushukuru sana mgombea wetu.